Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Sakata la Wema Sepetu mwili wake kuendelea kukonda lawekwa wazi. Kwa siku za hivi karibuni, stori zilizozagaa mtandaoni na kwenye vyombo mbalimbali vya habari ni juu ya afya ya msanii wa Bongo Movie Wema Sepetu kukondeana na kuwa na muonekano tofauti aliyozoeleka machoni kwa jamii inayomzunguka. Mrembo huyo ambaye nyota yake ilianza kung'ara na kujizolea umaarufu baada ya kutwaa taji ya Miss Tanzania mwaka 2006. Kukondeana kwake kumezua mijadala mbalimbali, huku baadhi yao wakisema amekatwa utumbo. Kufuatia hali hiyo, juzi mwanahabari wetu alikutana live na daktari aliyemfanyia Wema operesheni ya kupunguza mwili. Akizungumza na mwandishi wetu, daktari huyo alianza kujitambulisha kwa jina la Jafeti Omondi ambaye alikuwa na haya ya kusema: Mimi natoka kwenye taasisi ya Viva Serenity yenye makao yake nchini Kenya, ambapo tunashughulika na masuala mbalimbali ya afya ikiwemo kupunguza mwili. Hivyo Wema Sepetu naye alikuja kwenye taasisi yetu kwa ajili ya kupunguza mwili wake na kutaka aonekane mwembamba, na mimi ndiye niliyekabidhiwa jukumu hilo. Nilimfanyia vipimo vyote vya awali kama ilivyotakiwa, ila operesheni tulimpeleka nchini India ikiwa chini ya usimamizi wangu, alisema Dr. Omondi. Kufuatia kuzagaa taarifa za mrembo huyu kukatwa utumbo, Dr. Omondi alieleza ukweli kuhusu alichofanyiwa mrembo huyo. Tunaona mitandaoni kila mtu akiongea lake kuhusu afya ya mteja wetu, lakini ukweli ninaokueleza ndugu mwandishi ni kwamba Wema hajakatwa utumbo, isipokuwa tumeubana sehemu fulani ili usipitishe chakula kama ulivyokuwa ukipitisha awali, kumsababishia kunenepeana. Si kwamba tumemkata utumbo kama wengi wanavyofikiria na kusambaza maneno yasiyokuwa na ukweli, alisema. Kuhusu kukondeana kupitiliza, Dr. Omondi alisema hali hiyo haina madhara yoyote ya kiafya na yuko salama kabisa. Mwanahabari alipomuuliza kama mrembo huyo anaweza kufanyiwa matibabu ya kurudi unene, Dr. Omondi amesema halina shida kwa kuwa utumbo wake tumeubana, hivyo tunaweza kumfanyia operesheni nyingine na kwenda kuuachia, ingawa simshauri kufanya hivyo kwa sasa, alisema Dr. Omondi. Wakati Dr. Omondi akihitimisha mahojiano na gazeti hilo, mrembo mwingine kutoka Nairobi nchini Kenya aliyejitambulisha kwa jina la Tajilaimana Muhammad amesema naye ni miongoni mwa waliofanyia mpango wa upasuaji na Viva Serenity kwa ajili ya kupunguza unene. Tajiliamana amesema alikwenda kwenye taasisi hiyo akiwa na kilo 140 ambapo alifanyiwa upasuaji huo ambapo mwili wake ulipungua mpaka kilo 67, lakini aliona kama amekonda sana, hivyo alifanya tena upasuaji kwa ajili ya kuongezeka mwili mpaka kilo 80 alizokuwa akizihitaji, alisema Tajiriamana. Viva Serenity ni taasisi iliyoanzia nchini Kenya ambapo sasa imeingia hapa nchini kwa ajili ya kuwahudumia wanaotaka kupunguza miili yao, ambapo Dr. Omondi amewaomba warembo vibonge wanaotaka kuwa mamodo wajitokeze kwenda kwenye taasisi hiyo ili awahudumie. Habari hii ni kwa mujibu wa Jamii Forum.